Okay, alright. Katika pitapita zangu nikakutana na story ambayo nisingependa ikupite. By the way, karibu, hii ni Ayo TV Entertainment and of course, it's your girl Bina Kasembo. Na story ambayo ningependa kushare na wewe ni hii hapa ya msanii kutokea nchini Nigeria. Hapa tunaongelea West Africa, ikimuhusu msanii Wizkid ambaye amekuwa akifanya vizuri katika muziki kimataifa au internationally na kuonekana kwenye categories nyingi sana ikiwemo pamoja na BET Awards kama Best International Act na baadaye kushinda tuzo hiyo. Na pia amekuwa na ushirikiano mzuri na wasanii kutoka Marekani ikiwemo pamoja na Drake, Justine Skye, Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz. Na katika page yake ya Instagram tumeona kapost picha akiwa na Nicki Minaj. Hii inaonyesha kuwa Wizkid anakuwa kimuziki. Na je, tunatarajia kuona kolabo kati ya yeye na Nicki Minaj baada ya kupost picha hiyo katika kurasa yake ya Instagram? Okay. So the good news ni kuwa msanii Wizkid amefanikiwa kuingia kwenye Billboard Hot 200 huko nchini Marekani na ni mwanamuziki pekee aliyeshika nafasi ya pili baada ya miaka 35 iliyopita na mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika mwenye rekodi hiyo ya kuingia katika chart za Billboard Hot 200 ni King Sunny Ade ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye alitamba na track yake ya Jafunmi na ilikuwa mwaka 1982. Je, unahisi kwa jitihada za Wizkid anazozionyesha katika mziki wake anastahili kushika nafasi ya 107 katika chart hizo za Billboard 200 huko nchini Marekani? Tupia komenti yako hapa chini. Kwa story na updates kali kama hizo, usisahau kututembelea kwenye social media zetu ambazo ni Facebook, Twitter, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo na usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV. Naitwa Bina Kasembo.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.